Ripoti kutokea hapa ulipo uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa marudiano katika kombe la shirikisho dhidi ya Simba hapo kesho. Na haya ni mazoezi ya mwisho tayari. Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuletea ripoti hii. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Luge da Pablo. Tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa maji ya GSM. Popote pale ulipo, kata kiu na maji ya GSM kwa sababu yanakupa msisimko ulio murua. Tuendelee kutazama mazoezi haya ya Al Ahli Tripoli hapa wanaonekana wakiwa wanapasha pasha misuli shura kidogo hapo wamekaa wakiwa wanazungumza hapa na pale. Anaonekana hapa Mabululu, nyota ambaye alizungumzwa sana kabla ya mchezo wa awali ule wa Simba dhidi ya Ahli Tripoli pale Libya. Lakini pia ni nyota ambaye alikiwasha kwelikweli akiwa na timu ya taifa ya Angola katika michuano ile ya AFCON kwa mwaka 2024 pale Ivory Coast. Naam, tuendelee kutazama matangazo haya.
Nachukua
Au nifungue hapo mbele kidogo. Au jua litazungua kwa hiyo nifungue kidogo.
fresh.
Furaha tu wanayo, lakini kuogopa wanaogopa. Unaona watu wanagonga hadi kamba, lakini kuogopa wanaogopa. Cheka lakini wanaogopa.
Pumbavu.
Hili bwana hapa kuna baadhi ya wachezaji bado hawajawajua majina yao, kwa kuwa ni mchezaji wa klabu ya Al Ahli Tripoli.
Nikiripoti kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni Hotbase TV.
Kwa hiyo yale majina jinsi ya kuyatamka wanamfundisha, kama unavyofahamu ni Mwangola anaongea Kiangola, hivyo kuna baadhi ya majina
Jina langu ni Joseph. Nikiripoti kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Mwanza Joseph Mwivuko, na hii ni Hotbase TV ambayo inakuletea matangazo moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
bado hayajulikani, kwa hiyo wanakuwa wanamfundisha kila mchezo.
Nyuma yangu ni timu ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya ambayo inafanya mazoezi yake ya mwisho jioni hii kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho wa CAF Confederation Cup, yani shirikisho, kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi.
Haya, sawa.
Hapo kesho watacheza dhidi ya Simba Sports Club ambao ni wenyeji wao katika mchezo huo. Kumbuke tu awali walicheza mchezo huo na kupata suluhu ya bila bila, yani bila kufungana, sare tasa huko Libya, na kesho wanacheza marejeano hapa Tanzania. Basi nikukaribishe uendelee kuungana nasi, na nyuma ya kamera yuko Chris ambaye yeye anaweza kufanya sisi tukang'aa zaidi na kung'arisha picha nyingine zote zinazotokea hapa TV. Kukaribisha mtazamaji wetu wa Hotbase TV ili kusudi uendelee kushuhudia mazoezi haya hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.
Afu mchungaji eti
Lakini pia usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare link yetu ya Hotbase ili kusudi uendelee kupata vitu vilivyo bora zaidi kila wakati. Karibu.
naomba muungane vizuri kwa msikilizana. Naona mazoezi ya Al Tripoli hapo jamani. Mazoezi watu wanatakiwa wakafunge kwenye hicho kibubwana hapo goli. Unaona hiyo control mpaka wakafunge kwenye kidustbin kile. Mnyama, mnaona mazoezi ya watu wanafunga kwenye ndoo kamba hiyo. Kundi la pili linakuja. Jamani, muogopi mazoezi haya, muogopi?
Au wakienda kwa
Kosa goli. Tayari. Umesikia?
ما هو تيات سكارة وين؟
Dakika 5 eh?
Maisha ni magumu sana.
Acha basi.
Latifa kameraman.
Acha basi.
Ndimbo ana vishuti kweli?
Utanitingisha.
Kaka Ndimbo ana vishuti kweli?
Utanitingisha.
Kuna bla hapo.
Hamna, mimi niko vizuri.
Zoom.
Director Ken mimi anipati mimi.
Enzi inacheza muda wote.
Si hawa ananichekesha.
Achana na mpira. Mpira ni haramu. Hawa ni Waislamu ndio wapiga tu. Sisi kujiokotea. Kujiokotea.
Dakika 2 eh? Dakika 2, dakika 2, dakika 2. Dakika moja. Mnaofunga fungeni kabisa dakika moja.
Latifa we zoom basi.
Hapo lenzi ndo mwisho.
Niko na dada kameramani. Ameona mimi na faidi.
Unanichekesha kunapoteza.